Habari ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yenu tu ya hapa Daima Kiganjani. Leo hii nimekusogezea dawa ya kupunguza uzito kwa kutumia limao jamani. Watu wengi wanakuwa ni wazito, nyama uzembe, nguvu uzito unakuwa mkubwa yani kupita umri wake. Sasa leo nimekuletea dawa ya kupunguza uzito kwa kutumia limao. Kwanza kabisa unaona limao yetu kama hilo hapo, nimetafuta limao zuri, limao lililoshiba, limao lenye nguvu zote jamani, Kabisa kwa kuimarisha, kabisa kwa kupunguza uzito. Tusiwe na uzito wa kupita kiasi hadi tukitaka kubebwa na kina mabebi zetu, mahani, maswiti, madali, tunashindwa kubebwa jamani kwa sababu uzito ni mkubwa. Limao kama hivyo ndicho kitu cha pekee kabisa ambayo kinafanya ukapunguza uzito, mpenzi mtazamaji. Unachukua limao lako kama hivi asubuhi mapema kabisa. Umeamka asubuhi kabla hujakula kitu chako chochote, unakamua limao lako. Kamua limao lako vizuri, mpenzi mtazamaji. Shakamua tena, hakikisha limao lako liwe lina maji ya kutosha. Kama limao langu hapa lina maji ya kutosha, mpenzi mtazamaji. Shamaliza hapo, unaondoa zile tumba ambazo zimeingia katika kikombe chetu. Tayari umeshaandaa. Sasa mpenzi mtazamaji, unachukua maji yako kidogo ya vuguvugu, unachanganya humo zeini, unakunywa kila siku asubuhi kabla hujakula kitu chochote. Kabla hujala kitu chochote, mpenzi mtazamaji, unakuwa unaweka hapo kikombe chako kila siku kimoja au glasi yako moja kila siku, mpenzi mtazamaji, unakunywa. Unavyokunywa kila siku, alafu kuanzia saa 4 au saa 5 ndio unakunywa chai. Tayari imeenda kuyeyusha mafuta katika mwili wako, tayari imefanya kazi kiasi kikubwa sana. Na ukumbuke pia hili limao, mpenzi mtazamaji, lina mambo mengi yanayofanyika katika mwili wako. Limao lina mambo, wewe ukifuatilia limao lina mambo mengi sana. Linaweza likatibu magonjwa mengi zaidi ya magonjwa 30 hadi 40 hilo limao. Lakini moja kwa moja tunaenda kufanyaje jamani? Punguza uzito. Sasa ukishafanya hivyo ndani ya siku zako 3 4, wewe mwenyewe siku 30 utakuwa uko mbali sana. Hata mwili wako utauona uko vizuri sana na umeshapungua uzito vizuri. Asanteni na kwaherini mpenzi mtazamaji wa Daima Kiganjani jamani.